Tumejiwa au tuna ugeni. Ugeni gani? Ni yule mshindi wetu ambaye ameshinda challenge ya huku Zanzibar ya Samia Fashion Festival, si mwingine bali ni, naomba ujitambulishe na uniambie unajisikiaje.
Kwa jina naitwa Hadija Abdul Fattah, ni designer ambao natokea Binti's Atelier. Niko pamoja na timu yangu. Asante sana, nimefurahi na najisikia vizuri pamoja mimi na timu yangu.
Hongera sana. Nataka kujua uliwaza kitu gani mpaka ukachagua rangi ambayo umemvalisha modo wako.
Kwa sababu wao walianza na kanga na kitenge ambao ndo utamaduni wetu. Kwa hiyo nikaangalia ni kala gani ambayo inaendana halisi na vazi la Mama Samia ambayo mwenyewe anapenda. Kwa hiyo ndo nikachagua hivyo yani.
Hongera sana, hongera sana. Na pia nataka kujua ulichagua modo wa kuvaa nguo yako, yani like kama tunavyomuona modo wako, ulimchagua ukasema mimi nataka huyu ndo avae nguo yangu ndo itaonekana, au ulipangiwa modo wako wa kuvaa nguo ni huyu?
Kwa kupangiwa na modo hapana, kwa sababu modo tumewakuta hapa hapa na hizo nguo tumeshona kwa kulingana na vipimo vya modo wenyewe anavyokuwa. Kwa hiyo modo nimempata hapa hapa na nguo yangu imemfiti vizuri kama mnavyomuona. Mimi mwenyewe binafsi nimempenda modo wangu.
Kwa hiyo Watanzania tutegemee nini kutoka kwako baada ya vazi zuri kama hili? Sasa tutegemee nini? Maana najua kuna mashindano mtafanya tena ya wale washindi wa Dar na washindi wa Zanzibar mtakutana. Je, utakuja na zaidi ya hichi au utafanya nini? Hem, tuambie, yani tupashe kidogo.
Kusema ukweli wategemee mazuri kutoka kwetu, kwa sababu ni kama nilivyokuambia mwanzo, niko mimi pamoja na timu yangu ambayo ni Binti's na wote tumeshiriki, na kama kutakuwa kuna mashindano mengine ambayo ya Dar pia tutafanya mambo makubwa kuliko hii ya leo niloifanya.
Hongera sana. So modo wetu unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Petro.
Umetokea Arusha?
Hapana.
Mbona una labudhi ya Kiarusha? Umependeza sana.
Asante sana.
Una umri gani na upo kwenye hii tasnia ya fashion kwa muda gani?
Na kama miaka miwili.
Okay. Miaka miwili kwenye runway, au ulikuwa unafanya tu as a photoshoot kama model wa photoshoot?
Kwenye runway, kwenye pageant pia.
Ulikuwa unafanya na pageant. Umeshiriki kwenye mashindano gani?
Nimeshiriki kwenye Miss Grand Tanzania ambayo ilifanyika mwaka huu.
Really?
Yeah.
Okay, hongera sana. So ili vazi ulilolivaa wewe ulivyolivaa ulihisi, yani ulijihisije yani? Unajua kuna ile namna umevaa nguo, kuna namna unajihisi. Sasa niambie wewe ulijihisi vipi?
Yani kwanza kabisa alivyotoa tu hivi nikavaa shati. Yani nilijisikia vizuri sana, yani nilijisikia very comfortable.
Na yale mapozi uliokuwa unatuulia pale mbele, yani ni umea practice siku moja au umewafanyia wote surprise yani?
Hapana, yani the way ukishavaa tu nguo, mapozi yenyewe yanakuja automatically.
Hongera sana.
Asante sana.
So hapa hawa ni washindi wetu ambao tulikuwa nao, yani ni washindi waliopatikana siku ya leo hapa Zanzibar.
ST Bongo, nyumbani kwanza.